Mimi napenda kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa mwaka jana, kama kuna watu wananikumbuka, nilikuwa nakuja na mume wangu. Nilikuja mwaka jana mwezi wa pili. Kwa kweli mimi nilikuwa na shida ya mtoto wa kiume. Nimemtafuta kwa muda mrefu sana, nimemtafuta kwa muda wa miaka 8.
Miaka 8. Au
Mtoto wa kwanza nilimzaa mwaka 2011. Baada ya hapo nikawa natamani sana niwe na mtoto wa kiume, lakini baada ya hapo nikawa napata watoto wa kike tu. Lakini namshukuru Mungu katika hizi ibada za katikati,
hizi ibada za katikati, sikiliza vizuri.
baba akanigusa, akaniombea, akanigusa tumbo, akaniambia kuanzia leo hutazaa watoto wa kike tena, utazaa watoto wa kiume.
Ehe. Ndio.
Kwa kweli kwangu ilikuwa ni muujiza, kwa sababu mimi nimeenda kwenye maombi mengi sijawahi guswa nikadondoka. Kwa kweli kwa siku ile kwa mara ya kwanza nilidondoka chini.
Hey! Haleluya, weka makofi.
Baada ya
Kumbe mtu anapodondoka kuna kitu kinamwachia ili historia ibadilike. Mpe makofi Roho Mtakatifu kwa nguvu. Haleluya. Ehe, anashuhudia vizuri sana. Ndio.
Baada ya hapo nikatoka tukaenda kwenye gari na mume wangu, tukawa tunarudi nyumbani. Nikaa najiuliza, nikamwambia mume wangu, unajua huyu mtumishi wa Mungu ana nguvu ya ajabu sana. Kanigusa tu tumbo limedondoka. Kwanza nikaanza kujiuliza, kwa kweli huyu ni nabii, ni true prophet, kwa sababu amejuaje mimi na watoto wa kike tu?
Weka makofi kwa hilo, na wewe ukapata utambulisho wa nabii. Sema
Nikatoka hapa. Nilipotoka nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 3 kitu kama wa pili unaenda wa 3. Sikuwa na mpango wa kutafuta mtoto kwa kweli, kwa sababu nina mtoto mwingine mdogo nilikuwa naye alikuwa na mwaka mmoja kipindi hicho. Nikaa nasema ngoja nisubiri mwanangu akue ndio nitafute mtoto mwingine. Mungu alivyo wa ajabu, nimekaa kama wiki ngapi hivi, kuna ndugu yangu mmoja anajimu akaniambia nabii anawaita na ujumbe wenu. Nilivyotoka hapa tukaja tukamuona nabii, akatupa maagizo, akasema hata kama mna mambo mengi ya kufanya, shughuli za hapa na pale, jitahidi mwe mnakuja kwenye maombi, kuna kitu mtatoka nacho, hamtatoka hivi mlivyo. Basi namshukuru Mungu mimi. Baada hapo nikaenda nyumbani, sikuwa hata na hilo wazo. Ghafla nikashtukia ni mjamzito na mimba ya mwezi mmoja. Sasa
wow. Weka makofi, weka makofi.
moja kwa moja nikamwambia mume wangu, mimi ni mjamzito, lakini sikupanga kama nitakuwa na mtoto wakati huu, lakini nashangaa ni mjamzito. Baadaye roho ikaniambia kwamba ule muujiza ambao nabii amekuombea ndio huo umepokea, endelea kukiri ukiwa na mume wangu.
Alitamka wa. Haleluya, weka makofi. Pokea neema na wewe alichotamkia nabii. Alichotamka Bwana kupitia kinywa cha nabii kikatokea in the mighty name of Jesus. Aha. Ndio.
Baada ya hapo nikawa nahudhuria kliniki, yani nikawa na hamu kabisa, leo inanishuhudia kabisa na mtoto wa kiume. Sasa maana nikiangalia zile dalili nilizokuwa nikizipata nikiwa na watoto wa kike ni tofauti. Nikaenda kwenye ultrasound, yule wa ultrasound akanipima, akaniambia una baby boy.
Wow.
Nilishangaa.
Weka makofi. Haleluya.
Yule wa ultrasound akasema kweli dada huna mtoto wa kiume, na maana mimi ndo mtu wa kwanza kupima jinsia mpya kwako. Nikamwambia ndio. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana. Nikasema lazima nije nishuhudie.
Hebu tuone, tumuone huyo mtoto ni wa kiume.
Mtoto mwenyewe ndo huyu hapa, nimembeba mgongoni, handsome boy.
Weka makofi. Haleluya. Kweli ni handsome boy.
Nabii wa Mungu. Na ushuhuda mwingine, wakati kabla sijapata mimba huyu mtoto nilikuwa nakuja na mtoto wangu yule wa mwaka mmoja.
Ndio. Aha.
Yule mtoto mpaka anafikisha miezi 11 alikuwa asimami wala asimamii meza, amekaa tu.
Ndio.
Lakini nakumbuka ulikuja ukampa limao, ukaniambia naamini, nikamwambia ndio.
Ukaniambia nikampatie limao. Nilivyompatia ile limao, kuanzia hapo maneno yale uliyokuwa umetamka kwamba atakuwa hatua moja baada ya nyingine, haijalishi ana umri gani. Kwa kweli nikaanza kushuhudia mwanangu akaanza kusimama.
Akaanza kusimama. Weka makofi, huo muujiza ni mkubwa sana.
Baada ya wiki kadhaa akaanza kuzunguka meza, kusimamia meza.
Hebu nyanyua mkono wako juu. Hii ni miujiza ambayo nilimwomba Mungu. Napowaona watoto walemavu ni kama wa kwangu, huwa inaniuma sana sana. Nyanyua mkono wako juu. Kuna kitu Mungu anafanya mama huyu anapoongea. Kumbe Mungu ameutendea mambo ya kutisha sana. How wonderful you are, Lord. Baba, neema tunayoisikia kwa mama huyu, hatuna namna ya kukupa rushwa, tunaomba tu neema utupe. Kuna mikono imenyoshwa, ndugu zao wana ulemavu, watoto wao wengine wana ulemavu. Mungu unayesikia maombi, Mungu unayejibu kutoka mbinguni, Mungu uliyesema nikakuita siku ya dhiki na utanisikia. Imekuwa ni moyo wangu, e Bwana Yesu, kuwaona walemavu, kuwaona waliokwama hatua fulani. Oh my Lord, touch them Lord, waguse. Wewe ni muwezo wa yote, huwezi ukazuiwa. Uliyetenda kwa mama huyu, tena tena, e Bwana, hata ambao hawajaletwa ukawaleta utende. Mikono hii iliyonyoshwa, yule anayetaja jina la ndugu yake mlemavu, anapolitaja kwenye uvuvio wa maombi haya, in the mighty name of Jesus Christ, asiyeona akaone, asiyetembea akatembee, asiyerefuka akalefuke, aliye bubu akaseme. In the mighty name of Jesus Christ, I command creative miracles, creative miracles right now. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Power, my Lord. Nguvu ikasafiri. Kaende shikorobo saparo. Asante Yesu.